Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linamshikilia kijana Ali Hamad Haji, miaka 19, mshirazi wa kijiji cha Chanjani, Shehia Mtambwe Kaskazini, katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba kwa tuhuma za kumnyonga shingoni hadi kufariki dunia mtoto Abdul Ghanim Sharif Hamad, miaka 3 na miezi 6, baada ya kutokea sitofahamu kati yake na kaka yake ambaye ndio baba wa marehemu. Kabla ya tukio hilo, mtuhumiwa walikuwa wanaishi nyumba moja na familia kwa vile ni ndugu na wa karibu, ambao kwa siku 3 nyuma mtuhumiwa alidai kuibiwa simu yake ndani humo, kisha kujaribu kuuliza watu wote wanaoishi humo ndani. Baada ya kuona imeshindikana kuipata simu hiyo, aliamua kuchukua nguo za baba marehemu na kuahidi hadi kufika jioni kama hatorudishiwa simu yake basi nguo hizo atazichoma moto. Mama marehemu aliamua kumlipa mtuhumiwa kiasi cha shilingi 10,000 ili mtuhumiwa asitekeleze jaribio hilo, ingawa alipokea fedha hiyo na kisha kuendelea kuzishikilia nguo hizo, jambo ambalo lilimfanya baba marehemu kumuuliza mama yake kwa nini mtuhumiwa amelipwa kiasi cha fedha alichodai na bado anazishikilia nguo zake. Mtuhumiwa alikubali kuzirudisha nguo hizo ndani na kuahidi mbele ya familia hiyo kuwa atafanya kitendo ambacho familia itakaa na ikumbuke kitendo hicho katika maisha yao yote. Tarehe 5/3/2022 majira saa 1 za asubuhi, kabla ya kuuawa marehemu, alipewa pesa kwa ajili ya kwenda kununua uji nyumba ya jirani. Baada ya karibu saa 1 kupita bila kurudi, mama marehemu alifanya wasiwasi na kuamua kumfuata eneo ambalo alienda kununua uji na kuambiwa alishanunua uji na kuondoka. Ndipo mama huyo alipoanza kumtafuta mtoto huyo maeneo ya karibu bila mafanikio. Baada ya kuona imeshindikana, wazazi wa marehemu waliamua kutoa taarifa kwa sheha wa shehia hiyo ambaye naye aliwataka kutoa taarifa kituo cha polisi Wete. Baada ya kumalizika siku ya tarehe 5/3/2022 bila kupata mtoto huyo kupatikana, ndipo familia iliamua kushirikiana na wanakijiji wengine na kuanza kumtafuta kwa makundi katika maeneo ya kijiji hicho, maeneo ya jirani kwa ujumla. Siku ya tarehe 6/3/2022 majira ya saa 12 za jioni, mwili wa marehemu ulionekana ukiwa umenyongwa shingoni kwa kutumia bukta ambayo inasadikiwa kuwa ni ya marehemu na kisha kufukiwa katika shimo, mwili kufukiwa katika shimo ambalo liko karibu ya makaburi. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali na matokeo yake kuonekana sababu iliyomsababishia kifo marehemu ni ile kunyongwa kutokana na kutumia ile bukta. Kwa mara baada ya tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kushirikiana na wananchi liweza kugundua kwamba kweli alomuua ni huyo mtuhumiwa, na tayari mtuhumiwa tumeshamkamata na taratibu za upelelezi zinaendelea, na zitakapokamilika basi jalada litapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ili hatima yake kupelekwa mahakamani. Nashukuru.
Mohamed Saidi, daktari zamana wa Wete Hospitali. Jana milango ya saa 2:30 tulipokea mtoto ambaye ni marehemu kutoka Mtambwe. Mtoto huyu baada ya uchunguzi wetu wa kidaktari ulionyesha kama mtoto huyu alinyongwa kwa kutumia bukta ya mtu mzima, ambayo dalili nyingine alizokuwa nazo ni kuwa alifukiwa na dalili za udongo udongo, alifukiwa na nguo zake zote zilikuwa na udongo. Hatukuona hujuma nyingine alofanyiwa zaidi ya hii kunyongwa.